Mathayo 5 soma 43 na 44. Twende kwa pamoja, nasemaje? Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Ehe, tulia kwanza hapo. Anaongea hapo ni nani? Yesu yupi uliyemwamini? Yesu tuliyemwamini sisi watu wa Zion. Anasema mmesikia kwamba umpende jirani yako na umchukie. Hiyo ni sawa kwa sheria zao, kama mimi sijaja. Ni sawa. Lakini mimi Yesu nawaambiaje? 44 sasa, ehe. Lakini mimi nawaambia, Yesu huyu sasa nawaambia, ehe, wapendeni adui zenu, waombeeni. 45. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, hao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa kufanyaje? Kwa kuwapenda adui zenu na kuwaombea. So niambieni ninyi watu wa Mungu, kuna yale makanisa ambayo watu huwaombea mabaya adui zao. Kuna unasikia usiku wa maangamizi. Hiyo ni title ya ibada, usiku wa kuangamiza adui zetu. Hao watu Biblia inatuambia wanaomwabudu Mungu hawa hawafanyi hayo. So kuna watu ambao wanamwabudu shetani bila wao wenyewe kujua. Unajua hii ni ngumu na utaipokea kama ilivyo, na sitabadilisha, nitakwambia ukweli. Haijalishi ni mtumishi mwenzio unampenda, kama amesha kukuongoza kwenye maombi ya kuombea adui zako, hamwabudu Kristo tunayemzungumza sisi. Kristo amefika kukuelekeza. Kama ukimpenda rafiki yako tu, wafanya la ziada gani? Kwa sababu hata wanatoza ushuru na wenyewe wanafanyaga hivyo. So mpende adui yako na tena umuombee. Wangapi ninyi hapa mna maadui na muwaombee? Mama fulani simsamehe. Yaani mama fulani nife asinizike, haijalishi. Ni Mkristo naye wanaenda mbinguni. Mbingu gani? Kristo ameshazungumza hapa kwamba wa hivyo hawa sio wa kwake. So ni Yesu gani uliyemwamini wewe? Mchungaji kabisa yuko hapa. Uwa adui zako, uwa adui zako na washirika, na uwa adui zangu. Unamkuta mama mmoja kwenye pembe ameshikilia kanga namna hii. Na nyonga katika jina la Yesu, na nyonga adui yangu, wewe jirani yangu, wewe unayenisababishia mume wangu mimi hanipendi, na kuombea kuanzia leo, na kunyonga. Naye anategemea kwenda wapi? Kwenda Zion, kwenda mbinguni. Ni mbingu gani anaenda? Ni Yesu upi aliyemwamini? Kwa sababu Yesu hapa anafaa kuagiza, mmesikia kwamba imenenwa umpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi, maana kuna aliyewaambiaga, hajulikani nani sasa huyo. Ni Yesu yupi aliyemwamini wao? Kwa sababu Yesu wa ukweli ukweli anasema hapana, wapendeni adui zenu. Na sisi tukuwapenda na kuwaombea. So maombi gani unaombea adui zako? Sasa hii ni jambo la msingi. Huwaombei kwamba Bwana, msanii mmoja akaimba, Bwana ombea adui yako siku nyingi, Bwana ili uandae meza mbele yangu aibike Bwana. Au sio maombi? Sio hayo. Unajua mama wakiomba, ukisikiza mama wakiomba utawahurumia. Wamama wanaomba bila ufahamu. Hey. Kuna mtu anataka kumchukulia bwana wake amempata na kupaka mavi unuke. Ni maombi anaomba kanisani. Mchungaji, nasikia mchungaji anaambia watu, adui zangu mpakwe mavi. Washirika, adui zangu mpakwe mavi. Mshirika nawe usomi Biblia, umetekwa na unakubali tu ujinga. Never, never. Sisi watu wa Zion tumefundishwa adui zetu tunaombea. Unajua tunamwombeaje? Baba, katika jina la Yesu, najua haya anayoyafanya hayajui, naomba msamehe kwa kuwa hajui ayatendalo. Kama umenifunulia mimi neema yako, nakuomba yeye Bwana umfunulie na yeye. Akifunuliwa na neema yako, akijua jinsi ulivyo mzuri, hata nifanyie haya Bwana. Msaidie Bwana apate kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Mungu mwenyewe anasema yes, haya ndio maombi ninayoyataka. Lakini wewe hapa, adui yangu katika jina la Yesu, oh, nakuombea njaa, nakuombea njaa adui yangu, ili uje uniombe chakula nikunyime uteseke. Mungu yupi? Na ndio maana Wakristo mnaomba hamjibiwi. Mnaomba hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya. Ni Kristo yupi aliyemwamini? Hujasikia watu wana maombi hayo? Unasikia usiku wa maangamizi. Huo ni mkesha huo. Tokomeza adui zako. Si ndio? Kuna dhambi mbili ambazo ukifanya hausamehewi. Ya kwanza kutokusamehe, ya pili kumkufuru Mtakatifu, si ndio? So Unawezaje kumwombea adui yako ukiwa umemsamehe? Inawezekana? So mpaka unamwombea adui yako mabaya, maana yake hujamsamehe. So wewe huwezi kufanyaje? Kusamehewa. So kama una adui yako moyoni ambaye amekufanyia baya lolote, nyie ni wanafiki. Hamwendi mbinguni. Na kuna Wakristo wengi ni wanafiki balaa na ni watumishi wa Mungu. Yaani kwa mfano sasa hivi chukua tu picha ya Mwamposa au picha ya Jodevi, posti tu hivi, usiandike kitu. Ah, mtumishi, nilikuwa nakuamini, kumbe unawaamini hao matapeli, wezi. Anahukumu. Chuki huku ndani imejaa. Amekutapeli nini? Anadanganya watu wa Mungu. Amewadanganya nini? Anawauzia udongo. Ehe, safi. Mwenye shida ni anayeuza udongo ni wanaouziwa. Mafuta ya upako yataendelea kuwa na soko mpaka pale wanunuzi wa mafuta watakapokoma. Narudia vizuri. Mafuta ya upako yataendelea kuwa na soko mjini mpaka pale mabosi wanaonunua mafuta, wahitaji wa mafuta watakapoelimika na kujua hawahitaji mafuta ya upako, wanamhitaji Yesu. Wakielimika wote, biashara ya mafuta ya upako imefanyaje? So anayeuza mafuta ya upako na wanaonunua bidhaa ya upako, nani anafanya hiyo biashara inadumu? So tunamlaumu mtumishi anayeuza, tunalaumu wanunuzi. Wanunuzi. Kiwanda cha hii mic JBL kitaendelea kuzalisha mic za JBL kwa sababu mnafanyaje? Mnanunua. Zikijaa kwenye stoko yao hamna wanunuzi, wanakoma kuzalisha. So wachungaji mnaouza mafuta ya upako, naombeni mzalishe sana. Uzeni sana mafuta ya upako, uzeni sana chumvi za upako, kwa sababu shida ni hawa wanaonunua, watoto wa Mungu hawa. Watakapojua kwamba hawahitaji mafuta, biashara zenu zitakuwa zimejifunga automatic. So hatuhitaji kumfuata anayezalisha kiwanda, kwa sababu ataacha kuzalisha kiwanda, lakini wateja wake bado hawajapona. Hawajapona bado. So ili kiwanda kife, tuponye walaji. Ukiona mimi Dennis hapa nahubiri kwa habari ya miujiza, sitaacha. Kila siku lazima nizungumzie power, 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 kwa sababu sijaona ikiweza kufanya kazi. Leo hii wewe una uwezo wa kuponya kipofu peke yako. Wewe una uwezo wa kuombea kilema. Wewe una uwezo wa kuponya mtu mwenye kansa. Wewe una uwezo, kila mtu ana uwezo wa kufanya muujiza. Nakuja kuhubiri nini hapa? Power tena. So ukiona unahubiri power, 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 kwa sababu nataka kisasi cha power kiinuke. Kisha inuka, tunahama kwenye power. Si ndio?